Rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu ili pamoja utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu. Wasilisha mezani Waziri wa Fedha na Mipango. Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamad Chande.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kuweka mezani taarifa ya mapendekezo ya nyongeza ya bajeti ya mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mwenyekiti wa kamati ya Kwa niaba yake makamu mwenyekiti Mheshimiwa Japhet Hasunga.
Mheshimiwa Spika, 2020.
Asante sana. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali, kwa niaba ya
Nakushukuru kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya hesabu ya mitaa LAC kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa hesabu zilizokaguliwa za mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kazi nzuri. Wenye viti wanafanya kazi nzuri ya kugawana majukumu. Katibu.
Maswali.
Maswali waheshimiwa wabunge, tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum.
Swali lake linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuongeza kiwango cha mkopo wa asilimia 10 kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu? Swali hili linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Festo Dugange.
Semi, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilianzisha utaratibu wa kutoa mikopo inayotokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa vikundi vya wanawake, vijana kuendesha shughuli zao za ujasiriamali na kujiongezea kipato. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali haijaweka mpango wa kuongeza asilimia ya mikopo hiyo. Aidha, tathmini ya kina inafanyika ili kubaini mafanikio na changamoto zilizopo ili hatua stahiki zichukuliwe katika